Fedha za kuweza kuendeleza masuala ya wanyamapori. Tuangazie taarifa hii ambapo Wizara ya Afya imetuma kikosi kutoka taasisi mbalimbali za serikali huko Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii kufuatia mlipuko wa ugonjwa usiojulikana. Akizungumza katika kanisa la AIPCA Ruri katika wadi ya Wamumu, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi katika kaunti ya Kirinyaga, katibu wa Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amesema kumekuwa na watu wanaoenda hospitalini wakilalamikia dalili za kuharisha na joto jingi mwilini. Muthoni amesema Wizara ya Afya imetuma maafisa kutoka serikali ya kitaifa kufanya upelelezi kujua ni nini chanzo cha ugonjwa huo. Wasiwasi umetanda katika vijiji vitatu Mugirango Kusini kufuatia matokeo ya ugonjwa usiojulikana ambapo watu kadhaa wamelazwa hospitalini.
The national government, as you very well know, health is a devolved function, but whenever there is something like that, we always send our officers from the national government, and especially the ones from the surveillance department, to ensure that we comprehensively do surveillance around there and know what is the cause of the disease. And we have already sent our officers on the ground. They are working very closely with the Kisii County government to establish from the samples that they are collecting to the extent at which we need to move, and also the kind of medication that probably that needs to be done, and also what else needs to be done moving forward. We have already sent our teams on the ground to get the samples so that we can establish what kind of a disease it is. So I want to ask the country to remain calm. Things are under control, and we will keep you informed as we move forward.
Bila shaka nataka tupate pumziko fupi, tukirudi.